ATV, Amani TV DRC.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا.
Hivyo ndivyo kazi za ufunguzi rasmi wa shirika la Imani Group zimeendeshwa Jumamosi hii mkoani Rumonge nchini Burundi. Mkuu kiongozi wa tarafa la Rumonge Bwana Rajabu Hamisi ndiye amefungua rasmi kazi hiyo. Katika hotuba yake, anayehusika na ukaguzi kwenye shirika la Imani Group ulimwenguni Bwana Kabwe Hamisi Tande ameonesha malengo ya kuwepo kwa shirika hilo pa Rumonge nchini Burundi.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuona mwanga wa jua kwa siku ya leo, Mwenyezi Mungu ambaye ametukirimu muda huu kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa ofisi yetu ya Imani Group ulimwenguni. Kwa sababu nafasi hii siku nyingi ni kweli tunatumika, tumeanza kujikongoja, lakini tumetaka sasa mambo yetu yawe bayana, kwa sababu kuna wengine wanaweza kuuliza mbona wanaona vikao wanafanya na nini? Ni kweli, lakini tulikuwa bado hatujapata ruhusa rasmi hasa kupita kutaka kupata baraka kutoka kwa wazee wetu administrateur na mashehe wetu. Tunataka siku ya leo waje watuombee dua ajili ya ufunguzi rasmi wa ofisi yetu hii. Maanake lengo kubwa sisi hapa leo kama Imani Group tumekuja kwa ajili ya kuja kuzindua ama kufungua lazima ofisi yetu ya biro yetu ya Imani Group. Kwa hivi sasa unataka kutafuta wanamemba wa Imani Group, ukitaka kujua taarifa za Imani Group ni kuja hapa ofisini utapata taarifa na habari zote. Na hii Imani Group ni taasisi ya Kiislamu kwa ajili ya maendeleo, kusaidia watoto mayatima, kusaidia watu wa troisieme age, wa kizee, watu ambao ni walemavu, les personnes vivant avec handicap, kutangaza, kuhubiri, kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kulingana na imani yetu, kutafuta miundombinu ajili ya kupunguza kasi ya umaskini na kujitegemea. Ndiyo malengo makubwa ya Imani Group, kusaidizana sisi kwa sisi kwa michango yetu midogo midogo, tuone kama tunaweza kufikia malengo hata kufika kujenga vituo vya hospitali, vituo vya kulelea mayatima. Hayo ndio malengo makubwa ya Imani Group, na tumeona tuwezi kuwa tunatumikia nje, lazima tutumikia ndani tuwe nje, ili kufungua milango kwa wafadhili wowote. Kila mwenye kuwa na mchango wake anaambiliwa karibu, na milango ya Imani Group tangu leo imekuwa wazi.
Upande wake kiongozi wa tarafa Bwana Rajabu Hamisi ameshukuru waanzilishi wa shirika la Imani Group kwa maono walioipata katika hali ya kusaidia wazee wasiojiweza, walemavu pamoja na watoto mayatima.
Ilikuwa ni ufunguzi rasmi wa ofisi ya shirika la Imani Group, na ofisi hiyo punde tu imefunguliwa, na baada ya kufunguliwa nadhani imekuwa huru. Mheshimiwa mwakilishi wa shirika hili la Imani Group, Mheshimiwa Sheikh, waheshimiwa viongozi ambao mko katika shirika la Imani Group, waheshimiwa waarifiwa, wanaume na wakina.
Kwa sherehe hiyo. Viongozi wa kamati toka nchini DRC, Bujumbura pamoja na Rumonge nchini Burundi wameshiriki kwenye sherehe hiyo. Shukran mpenzi mtazamaji wa ATV, usikose kusambazia wengine kazi hii, kukomante pia kusapoti kazi yetu. Shukran kwa muda wako.
ATV, Amani TV DRC.